Biblia inasema Bwana wajua walio wake. Wewe unaposema hivi Mungu ni wetu sote, swali ni hili, muulize jirani yako, anakujua? Hakuna kitu kibaya kama tunapata nafasi ya utambulisho, unaambia haya, tambulisha watu wako uliokuja nao. Na kuna mtu mwingine amekuja pale ameambatana na wewe, alafu anasema huyu tumeambatana, tumemkuta tu hapa. Alafu anasema mimi namjua. Ushawahi kuona ile hali unamtambulisha mtu kana kwamba unamjua, afu yeye anakuja kuulizwa kuhusu wewe. Bwana unamfahamu fulani? Sasa huyo ni aibu, ni aibu. Ndicho kitakachotokea siku ya mwisho. Watu watakaposema tulikujua Bwana. Bwana anasema mimi ondokeni kwangu, mimi ninyi siwajui. That's what he said. Ondokeni kwangu siwajui. Kwa hiyo kwa Mungu hatutafuti tu kuonekana tunaimbaga mapambio au tunafanyaga maombi. Kwa Mungu tunatafuta kujulikana na yeye.
Yes.
Kwa hiyo tunao raia kibao ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini huko mbinguni Bwana mwenyewe hawajui. Anasema watu wataniambia siku ile, haijatajwa jina, haijaambiwa ni siku gani.
Yes.
Ninajua wapendwa wengi na wainjilisti wengi wangependa kuashumu kwamba ni siku ya mwisho, lakini mimi nakwambia tuanzie hapa hapa duniani. Kuna siku zinafika. Biblia inasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Kwa hiyo kuna siku ya uovu inafika ambapo utamtamani Mungu atokee na kumkumbusha Bwana, nilitoaga unabii kwa ajili yako. Alikuja mwanaidi kisulisuli, alikuwa na shida yake, Mungu nikatoa unabii na kitu kikatokea. Baba, nikumbuke leo na mimi kwenye jambo langu. Baba anakuangalia namna. Hapa tuzungumzii tu siku ile ya mwisho. Tunazungumzia siku utakayokuwa unamhitaji. Siku utakapomhitaji kwenye interview sasa. Ndiposa unamsikia Mungu anazungumza kwenye vitabu vya Injili mwanzoni kabisa baada ya Yesu kubatizwa, Mungu anamtambua. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa. Hahitaji kusema mimi ni mwana wa Mungu. Jamani, mimi ni mwana wa Mungu. Yesu hakuambia watu kwamba yeye ni mwana wa Mungu mpaka Mungu mwenyewe alipomtambulisha.
Yes.
Kwa hiyo kuna sisi kujitaja mbele za watu nimeokoka. Faida ya kujulikana na Mungu ni hii.
Yes.
Akikujua yeye, kwa sababu kujulikana na yeye kunaanza na wewe kuonyesha interest ya kumjua. Kama hauna interest, kwa sababu yeye amejifunua kwako. Now if you show interest ya kumjua, na yeye anakujua zaidi. Hallelujah.
Amen.
Akikujua yeye, faida ni hii. Nalimuona mwana mmoja katika nyumba ya Yese. Wewe uko zako machungani. Uko zako machungani huna habari. Lakini Samueli anaambiwa habari zako. Bwana akikujua watu wataambiwa habari zako.
Amen.
Asante Yesu kwa kuwa unanijua.
Asante Yesu kwa kuwa unanijua.